Hii hapa ni DAR Town TV, naitwa Big Boy Joe, unaweza kunislash kupitia peji zangu za Facebook, Instagram @bigboyjoe_tz. Na kwa kile kifaa ambacho unaitumia kuitazama DAR Town TV sasa hivi hapa, hakikisha kuna neno limeandikwa subscribe, so unaligusa ili kuendelea kupata habari za kimichezo, kisiasa na burudani kupitia DAR Town TV. Na miongoni mwa habari za michezo ambazo tuko nazo today ni kuhusiana na winga wa timu ya taifa ya Tanzania Simon Happygod Msuva. Unaweza ukasema Simon Msuva amewapa mchongo Simba. Kila Mtanzania anafahamu kwamba Simon Msuva alikipigia kwenye klabu ya Wydad Casablanca, ambaye kimsingi juzi kupitia draw ya CAF ligi ya mabingwa barani Afrika, Simba Sports Club ya Tanzania ilipangiwa mechi yake robo fainali na miamba ya soka kutoka Morocco, na si wengine ni Wydad Casablanca. Simon Msuva miaka takribani 2 iliyopita alikuwa mchezaji wa Wydad Casablanca, na tangu draw imefanyika wachambuzi wengi wa soka wamezidi kuipa alama ndogo Simba kuweza kufaulu kupitia mchezo huu. Hii tu inakuja kwa sababu ya quality waliokuwa nayo Wydad Casablanca, kwa sababu pia Casablanca Wydad ndo mabingwa watetezi wa ligi ya mabingwa barani Afrika. Walichukua msimu uliopita kwa kuifunga mabingwa watetezi National Al Ahly ya Misri. So hivyo tu Simon Happygod Msuva amewaambia Simba kwamba kama watatumia vizuri uwanja wa nyumbani, uwanja wa Benjamin William Mkapa, kwa kupata matokeo chanya hata ya magoli 2 kuendelea, wanaweza wakafanya jambo lolote. Sentensi ambayo pia imezua mjadala mkubwa sana kwa sababu wapinzani wa Simba Wydad Casablanca walicheza dabi yao siku 2 zilizopita na Raja Casablanca na mechi kuisha 2-2. Walioshuhudia huo mchezo wakadai umepigwa mpira mkubwa wenye thamani ya soka la Ulaya na watu kuweka mashaka, je, wakina Chama na kina Saido wanaweza kusurvive kupitia mechi hii ngumu? Lakini Simon Happygod Msuva yeye amekuwa tofauti na wachambuzi wengi sana nchini Tanzania, ameipa nafasi Simba Sports Club kuweza kusonga mbele, huku akiikumbushia historia ya Simba ya mwaka 2003 baada ya kuondoa mabingwa watetezi wa ligi ya mabingwa barani Afrika Zamalek kwa mikwaju ya penati, tena kwenye ardhi ya ugenini nchini Misri. Si hivyo tu, wapinzani wa Wydad ambao Raja walipangiwa kundi moja na Simba Sports Club na kufanikiwa kuwafunga juma magoli 6-1. Yaani mechi ya kwanza iliyopigwa katika uwanja wa Estadio Benjamin William Mkapa, Simba alichabangwa magoli 3 kwenye hatua ya makundi na Raja Casablanca, ambaye Raja Casablanca amepitwa takribani pointi 9 na Wydad Casablanca katika ligi kuu nchini Morocco. Simon Happygod Msuva ameibua hisia nyingi kwa baadhi ya mashabiki wa Simba wakiamini kwamba iwapo watajaa mechi ambayo itapigwa tarehe 22 mwezi huu wa tatu katika uwanja wa Estadio de Benjamin William Mkapa, kama washabiki watajaa na wachezaji wa Simba watajitoa ipasavyo, wanaweza wakachukua pointi 3 muhimu na wanaweza kufanya lolote away. Je, kwako wewe mtazamaji wa DAR Town TV ipoje? Unaweza ukasuggest ama ukacomment hapo chini. Unaona nafasi ya Simba kutoboa mbele ya Wydad Casablanca? Unaruhusiwa kushare nasi comment zako, then tutakuja kukutaja kupitia posti zinazofuata. Kwa niaba ya washikaji zangu wote, hii hapa ni DAR Town TV. Hakikisha pia unamwambia rafiki hata jirani yako kusubscribe DAR Town TV, kwa sababu ni eneo pekee unaloweza kuenjoy kwa habari za michezo moto moto. Kwa niaba ya washikaji wote, naitwa Big Boy Joe. See you and bye bye.